Sana popote pale ambako unaendelea kutufuatilia, ni kutakie Merry Christmas, lakini pia maandalizi mema ya mwaka mpya wa 2021 panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu. Karibu sana, ni siku ya tarehe 25 ikiwa ni mwezi wa 12 mwaka 2020. Ni Christmas ama ni sikukuu ya Christmas, siku ya Ijumaa ambayo kwa kiasi kikubwa pia naamini unatufuatilia moja kwa moja ukiwa umekaa, ikiwa ni holiday, uko nyumbani ama uko sehemu yoyote ile ukiwa unapata chochote kitu. Lakini sasa ni vyema pia kujuza taarifa hizi, hakuna kuacha kukujuza kwa sababu ni muhimu zaidi wewe kuweza kuzifahamu kupitia Dream Online TV na uongozi mzima. Tuseme tunawatakia Christmas njema ama sikukuu ya Christmas, lakini maandalizi mema ya mwaka mpya wa 2021. 2020 tumefanya mengi kweli kweli, yametokea mengi. Tuombe Mwenyezi Mungu kila kitu kiweze kwenda sawa. Mara baada ya dua hiyo, tuende moja kwa moja katika taarifa ambayo nimekuandalia hapa. Ninayo taarifa inahusu wekundu wa Msimbazi Simba. Kama unavyofahamu, wanao mchakato wa uchaguzi ambao utafanyika kuweza kumpata mwenyekiti wa klabu hiyo kwa upande wa wanachama, na hii ni moja kati ya mchakato ambao umeanza mapema na ulitangazwa pia kupitia katika akaunti mbalimbali rasmi kabisa za wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwemo Instagram pamoja na Twitter, kuhusiana na mchakato huo mzima, namna na jinsi ambavyo utakwenda, nini kitakachofanyika kuhusiana na uchaguzi huo. Uchaguzi mdogo wa Simba utafanyika Februari 7 mwakani, lakini kabla ya kufikia siku hiyo kuna mchakato wa kamati kupitia fomu za wagombea hao, usaili na mapingamizi. Uchukuaji na uandikishaji wa fomu ulimalizika na wagombea 8 walijitokeza kuchukua fomu, ambao ni mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo Hassan Dalali, Ayub Semvu, Mohamed Soloka, Victor Anton, Rashidi Shangazi, mbunge wa jimbo la Lushoto jijini Tanga, Jamali ama Juman Kamia, Binton Mwakisu pamoja na jaji mstaafu Kasim Nyarigika. Lakini kwa upande ama kwa mujibu wa katiba ya Simba ibara ya 27 inayoeleza sifa za wagombea, kipengele cha kwanza ibara kwenye kifungu A inaeleza kuwa mjumbe mmoja atachaguliwa kama mwenyekiti ni lazima awe na taaluma ya kiwango cha chini ya elimu, angalau shahada ya kwanza au sifa inayolingana na hapo kutokana na chuo kikuu kinachotambulika na taasisi ya vyuo vikuu Tanzania, yani TCU. Hii lazima iwe hivyo, lakini kwa sababu uchaguzi huu unalenga nafasi ya wenyekiti, basi kamati ya uchaguzi ya Simba chini ya mwenyekiti wake Boniface Lihamwike inatumia kanuni hiyo kipengele cha kwanza A. Lakini uchaguzi huu pia unatumika ama unatumia kanuni, kwa maana ungekuwa uchaguzi mkuu basi ungelazimu wajumbe nafasi zingine 4 za wajumbe basi wagombee, na wanatakiwa kuwa na elimu isiyopungua kidato cha 4, angalau mmoja wao awe mwanamke. Lakini katiba hiyo inafafanua kuwa mwenyekiti anayechaguliwa na wanachama atakuwa ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi pamoja na wajumbe wengine, lakini ana nafasi ya kuteua wajumbe wawili kutoka upande wake watakaoingia kwenye bodi ya wakurugenzi moja kwa moja. Hivyo ndivyo ambavyo kanuni zinaeleza, na kama kanuni ikifuatwa, basi anayo nafasi ya kuweza kuingiza watu wawili ambao watakuwa watatu, na wao watakaoingia pia kwenye bodi moja kwa moja. Kumbuka uchaguzi huu unahusisha wanachama, ndio maana mchakato wake pia kwa kiasi kikubwa unafuatwa na unakuwa na utaratibu wa tofauti na ule wa bodi ya wakurugenzi ambayo mwenyekiti wake ni Mohamed Dewji. Lakini itakumbukwa Simba wanafanya uchaguzi huu ikiwa ni kipindi ambacho Swedi Nkwabi alijiuzulu mapema mwaka jana akiwa na sababu tofauti tofauti ambazo mpaka hii leo ni kama mwaka mmoja hivi uliopita ambako hawakufanikiwa kufanya uchaguzi kwa kipindi hicho, lakini kwa sasa wanaenda kufanya uchaguzi katika kuhakikisha kwamba wanaziba nafasi hiyo ambayo iko wazi kwa muda wote huo. Lakini Lihamwike amesema kuwa kwa mapitio ya fomu za wagombea hao na baada ya hapo watafanyiwa usahili na kutakuwepo na muda wa kuweka pingamizi kabla ya kuanza kampeni za kuweza kuomba kura kwa wanachama pamoja na wale wanaohusika kutoka upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na nukuu, anasema kanuni ziko wazi Na ndizo ambazo zinatumika kwenye uchaguzi huu. Katiba ya Simba inajieleza sifa za wagombea ni zipi, hivyo kwa mgombea ambaye hatakuwa na sifa mojawapo ikiwemo elimu, basi atachujwa na kamati kabla hata ya kuwekwa ama kuwekewa pingamizi. Kamati hiyo yetu pia ipo imara na inasimamia kwenye katiba ya Simba ambayo iko wazi na hataonewa mtu, bali taratibu zitafuatwa, usaili utafanyika ndani siku 2 zijazo. Haya ni maneno ya Lihamwike ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo, ambaye anaongoza kamati hiyo ya uchaguzi, na kwa kiasi kikubwa kuweza kuona namna gani pia hali na shughuli itakavyokwenda. Hayo ndo ambayo kila mmoja wetu anasubiri kuweza kuona ni yapi yanayoweza kuchukua nafasi na kuwa kwenye mustakabali mzima, na kwa kiasi kikubwa pia katika uchaguzi huu ambao kila mmoja amekuwa na jicho lake la ziada kutazamia utakuwa ni uchaguzi wa aina gani, lakini wengi wakihoji mbona imechukua muda sana tangu kujiuzulu kwa Swedi Nkwabi ambaye alikuwa ndio mwenyekiti kwa wakati huo uliopita, na mpaka sasa ambako mchakato mzima wa uchaguzi unakwenda kuchukua nafasi. Ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia imeweza kuonekana na wengi wakazungumza. Lakini fomu ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya Simba ambayo imeandikwa wanachama wa klabu ya Simba wanataarifiwa kuwa zimesalia ama zilisalia siku 3 toka siku 6 zilizopita kabla ya kufungwa rasmi kwa zoezi la uchukuaji wa fomu na kugombea nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya Simba ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano Disemba 21, ndio siku ya mwisho wanachama wa Simba ambao walikuwa na nia ya kugombea nafasi waliombwa kwenye ofisi zao kuchukua fomu. Fomu ambazo zilikuwa zinapatikana makao makuu ya klabu hiyo mtaa wa Msimbazi, Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Ofisi ilikuwa wazi kwa siku zote 3 ambazo zilisalia na mchakato mzima ukakamilika na kila lililokuwa linastahili kuweza kufanyika likafanyika. Kwa hiyo mchakato wote kwa kiasi kikubwa ulikwenda vizuri, na ambacho kinasubiriwa kwa sasa ni kuweza kuona ni kipi ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mustakabali huu mzima katika yote ambayo yapo kwenye mwendelezo ama maendelezo hayo, na mwisho wa siku kuweza kupata kile ambacho inawezekana ndo kiu ya wanasimba wengi kumpata mwenyekiti ambaye atawawakilisha wanachama kwenye bodi ya wakurugenzi pale Simba mara baada ya Swedi mwaka mmoja uliopita kuweza kutangaza Nkwabi kuweza kujiuzulu, hii ikiwa ni moja pia ya vitu ambavyo vilishtua watu wengi na mwisho wa siku yakapita na ikasahaulika, na mwisho wa siku ndo uchaguzi huu tena, na umesikia majina hayo niliyoyataja hapo. Unaweza ukaenda pia kama vigezo vya kamati kupitia kwa mwenyekiti watapitishwa, basi mwisho wa siku kanuni, taratibu na sheria ambazo zinawaongoza kama zitaweza kuridhia yule atakayepitishwa, basi moja kwa moja kampeni zitaanza na wataenda kufahamu mwenyekiti mpya wa wanachama ambaye ataingia moja kwa moja kwenye bodi, naye ana nafasi ya kuwachagua ama kuwateua watu wawili ambao ataenda nao moja kwa moja kwenye bodi. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai. Naamini furaha unayo, tuma Mwenyezi Mungu, kama haipo basi rejee. Na leo ni sikukuu ya Christmas, basi uweze kuchukua tahadhari zote ambazo zinastahili, ikiwemo katika usafiri, kwa barabarani, watu wanashangilia, kuna hizo furaha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo isizidi ikaja ikaleta madhara. Kwa tahadhari kwa madereva, lakini pia usiendeshe ukiwa umelewa na ukiwa umekunywa kileo chochote kile, kwa sababu ya kuwa salama zaidi. Usalama barabarani ni mzuri zaidi na popote pale ambako wewe upo. Nikutakie tena kwa mara nyingine sikukuu njema ya Krismasi, lakini pia maandalizi mema ya mwaka mpya 2021. Kwa niaba ya uongozi wa Dream Online TV, lakini pia kwa niaba ya wenzangu ambao wanaandaa taarifa hizi mbalimbali zinazokufikia popote pale ulipo, nikutakie tena Merry Christmas.